Mambo saba, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwanakondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Na jambo la kwanza, uweza. Uweza. Sijui kama umewahi kufikiri juu ya uweza. Na kama kuna jambo ambalo ningekuomba uliombee sana kwenye maisha yako ni uweza. Kuna tofauti kati ya uweza na uwezo. Hii sio uwezo. Hii ni uweza. Uweza ni ability, ni nguvu ya kusababisha mambo yatokee. Na utakwenda kugugo vizuri uweze kupata nafasi ya kutafsiri. Kuna ambao mnajua lugha mbalimbali, lakini ujaribu kuangalia hilo neno uweza. Na kama kuna kitu ambacho kinapungua mara nyingi katika maisha yetu ni uweza. Na Biblia inasema juu ya nguvu ya kuweza. Na Biblia inasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, kwa sababu ndani ya Yesu kuna uweza unaokusababisha kuweza mambo yote. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Sasa ukiona kuna vitu ambavyo havitokei, ule uwezo wa kusababisha mambo yatokee kwenye maisha ya mwanadamu katika nyanja zote ni the lack of uweza. Unapopoteza uweza. Uweza, nilipokuwa namsikiliza mwalimu, mimi nilijaribu kusikiliza kutafsiri, lakini tafsiri iliyokuja kwenye kichwa changu mimi ni ya lugha ya mama. Kule kwetu kwenye lugha ya mama nakotokea Kichaga, hiyo uweza tafsiri yake ni uirimi. Uirimi. Yaani uirimi, yani ni nguvu inayosababisha mambo yatokee. Unataka kusoma ule uweza unaokusababisha uweze kutimiza ndoto na maono makubwa ulionayo. Wapo watu wengi ambao wana vitu vingi wamevifikiria, lakini hawana uweza. Hawakonekti katika ile nguvu inayosema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mimi nakuhakikishia kwa neno la Mungu, kuna wakati mwingine hii nguvu ya uweza inaweza ikatokea kwenye maisha yako, na hata kama unapita kwenye majaribu alafu ukaangalia ni namna gani ambavyo mimi nimeweza kutokea hapa. Yaani sijui kama my God, my God. Nilikuwa natokea Mwanalomango, natoka Mwanalomango na kuja Dar es Salaam. Nilitoka kwenye msiba huko Mwanalomango na kuja Dar es Salaam, nikapata ajali eneo linaitwa Kisura, nikiwa mchungaji wa Kariakoo. Ndani ya gari tulikuwa watu 7. Gari ilibiringika mara 7, mahali ambako tazamii kama tungeweza tukapata ajali mbaya namna hiyo. Gari ilikuwa ni aina ya Prado, tena zile Prado nzuri za wakati ule, zile za kwanza kwanza. Na nilipofika tu sharikani nikanunua hiyo gari mpya nzuri, hata sijaitumia muda mrefu. Tulibiringika na ile gari mara 7, alafu hizo tairi zikageukia juu, sisi vichwa chini, miguu juu. Sasa mle ndani tuna akina mama, tuna watu, tulikuwa na parishweka mmoja. Huyo parishweka ndiye namkumbuka. Sasa parishweka yeye anapiga kelele, anasema nimeshakufa, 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 nimeshakufa mle ndani ya gari. Na baadaye gari ilipofikia hatua hiyo ikataka kuungua. Kwa hiyo kukatokea moshi mkubwa sana mle ndani ya gari. Na gari inataka kulipuka sasa. Kwa hiyo tukakazana kuvunja vunja vioo ili tuweze kutoka ndani ya ile gari. Kwa bahati nzuri tukawa tunatoka. Sasa parishweka alikuwa ni mnene kidogo, na yeye amekaa kwenye dirisha lile ambalo tumevunja, na kila tukimwambia atoke anasema mimi siwezi kutoka, nimeshakufa, nimeshafika mbinguni, na hajafa. Tukamwambia parishweka, we haujafa bwana, toka kwenye gari tupishe wenzako tupite. Anasema mimi nimeshakufa kabisa, nimeshakufa. Tukamwambia hujafa bwana. Akaniambia una hakika? Ananiuliza una hakika? Nikamwambia mimi na hakika unapumua. Akasema sasa ni Mchaga mwenzake, akasema kesia nji kuambie kwanza, yani kwamba ngoja kwanza nijiangalie kama sijafa au niko hai. Ni parishweka wa kwenu, parishweka wa Kimara. Sasa baadaye tukakazana kweli, akatoka nje. Alikuwa ni parishweka wangu usharika that time. Tukatoka nje, watu wote tukatoka nje.
Na wakati tumetoka tu pale nje, wakaja wazee wawili wamejifunga misuli, wako peku, wametokea tu from nowhere huko vichakani. Wakauliza, wamekufa watu wangapi kwenye hii gari? Akasema hajafa mtu. Hapo pana historia ya kila gari ikianguka. Kila gari ikianguka hapo pana watu wanakufa. Hapa panaitwa Kisura kwa sababu kuna bibi harusi alikuwa ameshapambwa anaenda kwenye harusi akapata accident akafia pale. Kwa hiyo wale wazee wanauliza, ni wazee watu wazima wamejifunga misuli, wako peku, wazee serious, na vipanga vyao kama vya kukata mihogo hivi nimekuja navyo. Akauliza, hapa wamekufa watu wangapi? Tukasema hajafa mtu yoyote. Akasema haiwezekani. Haiwezekani ng'ombe kwenda machinjio na akatoka kwa hiari yake. Haiwezekani hapa. Hapa lazima afe mtu. Kwa hiyo nikajua hawa ndio wale wachawi ambao wanasubiriaga damu za watu. Na from wametokea, hakuna hata mtu hapo jirani, hakuna hata nyumba uione, lakini ngoma zimetokea pale live. Nikaambia hapa hajafa mtu. Sasa wenzangu wana mawenge, wengine hawa. Dereva wangu amenisahau, nikimsogelea anabeba jiwe, anataka kunipiga na jiwe. Namwambia we dereva, zima gari. Ananiambia we mzee, nitakutia ngeu. Na dereva wangu eti jamani, amenisahau completely. Kwa hiyo tukakaa katika, tuna maturufani ya namna hiyo sasa. Lakini kitu cha ajabu, akili yangu ilikuwa pale pale. Yaani sikupoteza fahamu. Kuna wengine wanaota parishiweka mwingine anasema ameshafika kwa mbinguni huyu si, kila mmoja ana mawenge yake. Lakini nikamshangaa Mungu. Sasa baadaye wakaanza kupata fahamu mmoja mmoja, huyu akaanza kupata fahamu, pakatokea na basi lilikuwa naenda Mwalimu akatusaidia. Gari, dereva wa basi ndiye alikuja kuzima ile gari yetu isilipuke hivyo. Lakini tukiwa pale, hiyo gari ilipasuka pasuka ikawa kopo. Gari yetu haikufaa. Yaani haikuwahi kufaa tena wala kutengenezeka. Lakini ninachotaka kuwaambieni, uweza ni kitu cha tofauti. Uweza ni kitu cha tofauti. Nataka nikuambie, tuliondoka pale, hakuna aliyemeza panado, hakuna mtu aliyechanika popote akatoa damu, hakuna mfupa uliovunjika, machuma yalivunjika vunjika, lakini watu tulibakia pale. Huo ndio uweza ambao tunazungumza habari zake hapa. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Unajua, baadaye niliinuka nikaenda nikaangalia ile gari, alafu nikajiangalia kwamba tumetoka tokaje hapa. Na mimi nataka nikuambie, sio hayo tu, kuna mapito mengine unapitaga, watu wanaweza wakawa wamekusonga, wamefanya kila ila. Ukitoka hapo unasema hivi nilitoka tokaje kwenye hii kesi? Na mimi nataka nikuambie, katika mapito unayopitia, uweza tunaosema habari yake, utatoka halafu utauliza hivi nilitoka tokaje kwenye magonjwa haya, nilitoka tokaje kwenye balaa hii, nilitoka tokaje kwenye mkosi huu, nilitoka tokaje kwenye umasikini huu, nimetoka tokaje? Only God knows in the name of Jesus. Wako wapi watu wanaosema amina hapa? Halafu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Hallelujah! Uweza. Ninakuombea Mungu akupe uweza, na watoto wako waone uweza. Kwenye kazi ya mikono yako kuwe na uweza, kwenye biashara yako kuwe na uweza. Nataka nikwambie, huo uweza ukitenda kazi ndani yako, kila kitu ambacho utakifanya we mwenyewe kwanza utashangaa, na wale wanaokujua watashangaa mara elfu. Kuna watu wanaonielewa hapa. Na ninakuombea unapotoa sadaka yako, mwambie Mungu, naomba unipe uweza. Kuna vitu vimeparalyze ndani yako. Kwa maana nyingine, kinyume cha uweza ni kushindwa. Na watu wameshindwa katika mambo mengi. Na wakati ndio watu wanafeli katika kila kitu: ndoto, maono, mipango, huduma, karama, mahali, vipawa. Watu wamefeli, na wewe sio failure. Ninakubariki na neema ya kuweza. Hata kama kuna jambo linakugharimu some billions of money, unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Kuna wengine hata mmekuja kwenye ibada hii ulikuwa unasema hivi, niachane na ile habari, nitaweza kweli? Ngoja nisimame hapa. Ninakuambia unaweza. Ninakutuma uende kwa sababu unaweza. Hakuna kitu ambacho unashindwa. Wako wapi wanaosema amina hapa?
Manake umelala usiku kucha unawaza hii project niahirishe, hii njia niahirishe, huu mpango niachane nao, hivi na hii kesi nitaiweza. Unaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu, ni pamoja na hicho kinachokutisha. Ondoka uende, nimekutuma kwa neno la Bwana na uweza wa Bwana uko pamoja nawe. Wako wapi watu wanaosema amina hapa? Ule uweza ulioenda na wenye ukoma wanne, ule uweza ulioenda na wanawake, jiwe likaviringishwa, na huo uweza ukutangulia kabla hujafika kule. Wewe nenda tu. Wako wapi watu wanaonielewa hapa, wanaosema mchungaji tunaenda? Piga makofi mengi, haleluya. Start your impossible. Can I repeat again? Start your impossible. Hebu mshike jirani yako mkono mwambie start your impossible. Na hiyo ndio salamu yangu ya mwisho. Start your impossible. Ni haiwezekani, lakini just start it. Ili huo uweza wa Mungu uende pamoja nawe. Sema amina. Myself, ninawaambieni kwa neno la Bwana, kuna siku nitakupa ushuhuda. Si unanisikia? Kuna siku mimi nitakupa ushuhuda kwa neno hili, si tu kwamba nakuhubiria wewe, na mimi nasikia ndani yangu kuna mashaka fulani niliona, lakini kuanzia sasa ninaapa kwenye hii madhabahu, sio kwa upako huu wa neno hili la uweza. Nataka nikuambie katika hili, nipe, give me a time, nipe nafasi, nipe muda, nitakuja kukuonyesha jambo ambalo ni oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Yaani kuna jambo kubwa ambalo litafanyika, si katika uwezo wangu, si katika uwezo wa mshahara wangu, si katika uwezo wa nafasi yangu, lakini katika uweza wa Bwana anayeniwezesha kuyaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sema amina. Sasa tukubaliane kabla tujaagana kwenye hii nyumba, na ngoja nisimame hapa patakatifu pa mbinguni, tukubaliane. Maanake Biblia inasema watu wawili watatu wakipatana kwa jambo lolote, mimi Mungu nitalitenda. Wangapi ambao wanasema mchungaji, na mimi kuna jambo langu limenitia mkwara, limenitisha, lakini hapa kwenye hii ibada, hili bunge la Jamhuri ya Mbingu, tukubaliane kupitisha na tupitishe na hoja yako. Wako wapi wanaosema mchungaji, ninahamua, ninahamua, oh yes, ninahamua kwamba ninaenda. Unajua, ukisikia watu wakisema ujasiri ya mali, ukisikia mjasiri ya mali, ni mtu aliyeamua kwenda mahali ambako yeye hana uwezo, lakini anatarajia uweza, the power from above. Wako wapi wanaosema mchungaji, naenda pamoja na wewe kwa jambo gumu? Uwe na hakika lazima uje kunionyesha ushuhuda. Wako wapi watu wachache? Inua mkono wako hivyo hivyo. Baba, angalia mikono hii. Watu hawa wana mambo makubwa ndani yao yaliyowatisha, wana ndoto kubwa iliyowatisha, wanatembea katika hofu, lakini kwa neno lako ninaachilia ule uweza usioshindwa, ule uweza wa kimbingu unaomsababisha mwanadamu ayaweze mambo yote. Ninaomba uwatie nguvu wakaweze katika ndoto na maono na maisha yao. Pokea dhabihu na sadaka yao wanaokutolea leo, kwa jina la Baba na Mwana na Roho.